Za Ruben FM na Denson
Saa 3 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Popote pale ulipo msikilizaji, hujambo na karibu. Polisi hapa jijini Nairobi wanaonekana kushindwa kubainisha nyuso za watu wanne walionaswa katika kamera za CCTV wakiiba katika maduka kadhaa eneo la Nyamakima hapa jijini Nairobi. Wanne hao wanasemekana kuvunja maduka 18 katika jumba la Container Plaza na kutoweka na mali na pesa taslimu zenye thamani ya shilingi milioni 2, huku bado maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kamkunji kilikoripotiwa kisa hicho wakidai kwamba wanaendelea na uchunguzi kuhusiana na wizi huo siku 13 baadaye. Kwa sasa waathiriwa wa wizi huo wanazidi kuweka mikakati ili kujaribu kuzuia wizi kwa mara nyingine.
Juu sikuwa na kamera. Although the building is very new, haijamaliza hata mwaka. Nikaweka another door juu ilikuwa na mlango moja, hii sliding door, so nime have at least kutake security yangu mimi mwenyewe.
Hiyo siku nilikuwa nimeacha like 30,000 na sasa laptop na bag yake.
Tulipata vifuli zimekatakatwa na moto, alafu wamevujavuja kamera, CCTV, wamechukua vitu zile light light, malaptop, electronic items.
90 na
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amekariri msimamo wa serikali wa kuwataka walimu wakuu wa shule za upili kutowazuia wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza kwa sababu ya ukosefu wa karo. Magoha ameyasema hayo katika kampeni inayoendelea ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanajiunga na kidato cha kwanza, ambapo alimtembelea mwanafunzi katika eneo la Njiru hapa jijini Nairobi na kisha kumsindikiza kujiunga na shule ya upili katika kaunti ya Machakos.
Wa shule alikuwa anasomea Kayole, akapita na 389, na sikuwa naweza kumpeleka shule, so nikaanza kutafuta vile nitampeleka shule, nikaenda kwa Equity, nilikuwa naenda kila pahali nione kama nitasaidika.
Nashukuru kwa wenye ambao wamenilipia, wabarikiwe na waongezewe, na wale ambao bado hawajalipiwa naomba wasaidiwe.
I'm happier than I was 2 days ago. We are now at a point 750,000 plus. So we have just about 250,000 to go. And this kind of activity I'm doing is going on in the coast. For example, we have an officer called Duale who is mobilizing.
Unatege.
Tukisalia na suala hilo la elimu ni kwamba mgogoro wa uongozi katika chuo kikuu cha Nairobi unazidi kutokota huku Profesa Stephen Kiama ambaye uteuzi wake ulifutiliwa mbali na waziri wa elimu Profesa George Magoha na baadaye kurejeshwa na mahakama akipeana ama akiapa kuendelea kutekeleza majukumu yake kama naibu chansela wa chuo hicho. Mgogoro huo umeibua hisia mseto chuoni humo huku uongozi na wanafunzi wa chuo hicho na muungano wa wahadhiri na wafanyikazi wakisema hawamtambui Kiama kama mkuu wa chuo hicho.
Court may have given the order. The order was given after hearing only one of the parties. And we think that is injudicious. The court should have given both parties time to present their positions before issuing an order that imposes leadership on us.
The Act divides the describes who are members of staff in the university. That is, members of staff is management staff, academic staff, and the support staff. I am a member of staff in the University of Nairobi, and that's why I came to join them.
The institution, like you can see, is at a halt. Anyone saying the opposite is lying. All these members of staff should have been at work. They are not.
That as right now, we are fully and back supporting one Professor Meroka Mbeche, who was appointed by the ministry.
The court order in place permits us to work with Professor Kiama Gitahi as a students' union, and that is our stand, and we are going to follow the rules of this country to the letter.
Unasikiza.
Tume huru ya kuchunguza utendakazi wa maafisa wa polisi IPOA imesema tayari uchunguzi dhidi ya visa vya dhuluma vilivyosababishwa na maafisa wa polisi katika maeneo ya Kasarani na Majengo unaendelea. Tayari ripoti kutoka kwa walioshuhudia baadhi ya visa hivyo zimechukuliwa. IPOA vilevile imesema inachunguza kuhusiana na matumizi mabaya ya silaha na maafisa wa polisi, ikiwemo tabia na mienendo yao pia yanachunguzwa na kuhakikisha ama kuhakikishia umma kwamba yeyote atakayepatikana na hatia, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
All police officers that the use of force and firearms must be in accordance with the law and that force must only be used as a last resort and in accordance with the service standing orders, the National Police Service Act of 2011, and in compliance with the international laws. IPOA commits to investigate the allegations of use of force, use of firearms, and any other misconduct against the police officers without favor, and to hold to account any officers found culpable. IPOA assures Kenyans of utmost commitment to its mandate through undertaking of independent, impartial, and fair investigations.
Unaendelea kutegea habari za Ruben FM na Denson Moruri.
Tukiangazia suala la BBI ni kwamba mbunge wa Garsen Ali Wario na mwakilishi wa kike kaunti ya Nyandarua Faith Gitau wamepiga debe ripoti ya jopo kazi la maridhiano BBI, huku wakimshukuru Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kwa kuzindua ripoti hiyo. Gitau ametaka ripoti ya BBI ifikishwe katika kaunti hiyo ili wananchi waweze kuisoma kabla ya kuandaa mkutano wote katika eneo hilo.
Hatuna shida na BBI. Ile tulisoma wakati ile wali launch kule Bomas, tuliona ni mzuri na tukasema ni sawa, ikuje, ikiletwa bunge tutapitisha. Rais akasema Wanjiku ndiye atajisomea hiyo BBI. Mimi kama kiongozi wa Nyandarua nataka kusema hakuna hata kopi moja ambayo tumeona.
Hayo yanajiri huku viongozi kutoka mirengo mbalimbali ya kisiasa wakiwa wakishukuru wenzao ambao kwa muda sasa wamekuwa wakipinga ripoti ya BBI kwa hatua ya kubadili msimamo wao na kuamua kuunga mkono ripoti hiyo. Wakiongozwa na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja, wamesema malengo ya BBI ni kuwaleta Wakenya pamoja na ni kwamba itaweza kuwafaidi Wakenya wote.
Been disconcerting that certain elements within the party for a time had been hesitant to support it and had even been castigating the meetings. So we want to thank them for having seen the light. We want to thank them for choosing to join Kenyans in this pursuit for unity. What we want to tell our colleagues is that one, they should come in a very good mood. Let them come with smiles. It is a jubilation. It's a happy thing. We don't want any conditions. They should not levy any conditions. And they're also free, as they have said, to organize many more meetings, because leaders have the responsibility to inspire the people and to marshal them around a movement and to educate the people further.
Sisi tunachukua nafasi hii kukaribisha wale wenzetu ambaye sasa Roho Mtakatifu ameingia kwa roho yao, ambaye wameona ya kwamba Kenya inaendelea katika njia safi ya kuunganisha Wakenya na kuleta Wakenya pamoja. Lakini ningependa kuambia ya kwamba hao wenzetu karibuni, mmekaribishwa kwa roho mkunjufu, lakini mkuje kwa njia ya adabu na mkuje kwa njia ambaye inayofaa kiongozi akuje katika sherehe.
99.9.
Wakazi wa eneo la Weru kule Kinangop kaunti ya Nyandarua wamepigwa na butwaa kufuatia kisa cha mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 25 kudaiwa kumuua msichana mwenye umri wa miaka 22 kwa kumdunga kisu mara kadhaa katika kile kinachodaiwa kuwa ni mzozo wa kimapenzi. Inadaiwa kabla ya mwanamume huyo kufanya kitendo hicho, wawili hao walikuwa na mgogoro na kisha kutengana. Mwanamke alifariki ama aliyefariki alitambulika kama Consolata Wambui ambaye ni mwalimu katika shule ya upili ya St Michael, naye mshukiwa kwa jina Alan Musila alikuwa akifanya kazi ya ulinzi eneo la Magharibi. Mshukiwa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Injinia huku akisubiri kufikishwa mahakamani.
Na ikabidi amemuua, amemdunga visu mingi sana, na wamekuwa tu na ile hali ya uhusiano tu wa kimapenzi, wamezaa mtoto na sasa alipokuja zimekuachana, sasa jamaa ametoka tu Western hivyo leo leo amefuatilia mpaka akafuata huyo msichana na akaamua kumdunga visu. Watu wako na chuki mingi sana, wako wamesikia vibaya sana.
Si vizuri ujitume utume mwingine kwa Mungu na pengine kazi yake haijamalizika hapa. So ninaomba serikali ichukue hatua mikononi mwao, kwa sababu pia wananchi.
Penzi ndio imeleta hii kisanga yote, na ni vizuri mtu akiachwa anakubali ameachwa, na mtu akiachana anakubali ameachana.
Kwenye habari na
Na kwingineko ni kwamba kulizuka kioja Migori mjini baada ya wananchi kumrukia na kumtandika jamaa mwenye umri wa miaka 25 aliyejifanya kuwa kiziwi na bubu ili kunufaika kifedha kutoka kwa wakazi. Barack Otieno ambaye anatokea kijiji cha Nyakach Koguta kule kaunti ya Kisumu alikuwa na kibarua kigumu baada ya mkazi mmoja kumfumania akizungumza kwa sauti ya juu kwenye simu. Wenyeji hao waliripoti kwamba jamaa alikuwa akizurura katika vitongoji vya maeneo hayo akitafuta msaada wa fedha kumwezesha kupata mafunzo ya ushonaji huku akiwa na stakabadhi iliyodai alikuwa hasikii wala kuzungumza. Wakazi hao wamesema jamaa aliishi kuibadilisha stakabadhi hiyo na kuja na mpya kila mara ile aliyokuwa nayo awali ilipojaa majina ya waliomchangia.
Kwa habari za kina, utendeti na ufasaha, sikiliza Ruben FM kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku na wanahabari wetu waliobobea.
Naam, na hatimaye ni kwamba wanafunzi na walimu wa shule ya msingi ya Wamunyiri katika eneo la Bumula kule Bungoma Kusini, kaunti ya Bungoma, wanahofia kufungwa kwa shule hiyo na viongozi wa Wizara ya Elimu na wale wa afya nchini kwa sababu ya ukosefu wa vyoo. Shule hiyo iliyoanza zaidi ya miaka 30 iliyopita inasemekana kwamba ina wanafunzi 600 na vyoo viwili pekee vinavyotumika na wanafunzi wa kike na wenzao wa kiume. Wazazi kwa sasa wanahofia mkurupuko wa magonjwa mbalimbali kama vile kipindupindu.
Hizi vyoo mwaka jana karibu wafunge hii shule, tukajaribu juu chini, tukaona kama wanaweza pata usaidizi, tuone kama wanaweza kutusaidia, lakini hata MP wetu hakuchukua jukumu la kutusaidia ili tukuwe na vyoo vya kutosha.
Wakati nilikuwa najaribu kuwasiliana na mwalimu nijue
Unaoga mafuta. Oh my.
99.9 Ruben.
Hayo yakijiri ama hayo yanajiri huku Wizara ya Afya kaunti ya Trans Nzoia ikitoa agizo la kufungwa kwa shule ya msingi ya Kobufye eneo bunge la Kiminini kwa sababu ya kudorora kwa viwango vya usafi shuleni humo. Kufungwa kwa shule hiyo kumechangiwa na ukosefu wa vyoo pamoja na madawati. Wazazi kwa sasa wameandamana hadi shuleni humo baada ya wao kupokea ujumbe kuhusu kufungwa kwa shule hiyo, huku wakidokeza kwamba mwalimu mkuu anajihusisha na ufisadi ambao umechangia kudidimia kwa shughuli mbalimbali shuleni humo.
Zimeanguka za wasichana na tuko na upungufu ya vyoo katika shule hii, na tumepata barua kutoka kwa Ministry of Health ya kwamba shule hii ifungwe, ndiposa leo tumekuwa na mkutano.
So tukakuja kama wazazi tukasema kama madam ameshindwa kumanage shule, tungeomba hata serikali mtoe ilete mwalimu mwingine ili tupate mwalimu mwingine, mwenye anasimamisha shule yetu.
Madawati haiko kwa darasa, darasa zote zimechipuka, zinafanana tu kama barabara. Mahali ambapo tumefika tunaelekea Vision 2030. Ikiwa mahali penye tuko hapa tumerudisha hata 1950, hata hatuko kwa 2020.
Kwa habari za kina, utendeti na zinazoaminika, tegea stesheni ya Ruben FM saa 1 asubuhi hadi saa
Naam, dakika ni 13 baada ya saa 3 asubuhi, msikilizaji, na kufikia hapo ndipo nahitimisha habari za Ruben FM awamu ya saa 3. Jina langu ni Moruri Denson. Saa 4 kamili ni muktasari wa Ruben FM. Kwaheri kwa sasa.